Msanii Lulu Diva anapitia ukosoaji mkubwa kupitia ukurasa wake wa Instagram kutoka kwa mashabiki wakihoji kwa nini Lulu Diva hajampongeza Wema Sepetu mpaka sasa hivi tangu amejifungua. Wema Sepetu na Lulu Diva wamekuwa marafiki kwa muda mrefu sana, wakishirikiana kwenye mambo mbalimbali, hali ambayo inafanya mashabiki wajiulize maswali kweli kweli, ni jambo gani kubwa lilitokea mpaka inafikia kwenye mafanikio ama furaha kubwa kama hii ambayo amepata Wema Sepetu, Lulu Diva akakaa kimya. Nikurudishe miezi mitano iliyopita nyuma, Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva walihusishwa kuwa kwenye ugomvi mzito, ugomvi ambao unahusishwa pia na masuala ya usaliti wa mapenzi. Utakumbuka kwamba kuna tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Whozu pamoja na Lulu Diva ni wapenzi na mambo mengine mengi kweli kweli yakawa yanazungumzwa. Sasa Lulu Diva alijitokeza hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika andiko kubwa kweli kweli akikanusha kwamba yeye na Whozu ni marafiki na wala si wapenzi na wala hawajahusika kwenye chochote kinachohusiana na mapenzi. Na alieleza kwa urefu sana akisema kwamba Whozu ni rafiki yake wa muda mrefu na mahusiano yao yamekuja baada ya yeye kuwa anafahamiana na Whozu na Wema, yani kwamba hawa marafiki wawili walipendana tayari wao wakiwa wanafahamiana. Kwa hiyo urafiki wake na Whozu hauwezi kufa kwa sababu ya mapenzi yao. Lakini pia kitu kingine ambacho Lulu Diva alikizungumza kwa upana zaidi, alisema kwamba Whozu na Wema Sepetu walikuwa wametofautiana, ilimfanya kila mmoja ahitaji kuwa karibu naye. Kwa hiyo ukaribu wake na Whozu ulifanya haya yote yaweze kutokea. Akasema kwamba yeye na Whozu ni marafiki na urafiki wake na Whozu hauwezi kuvunjika kisa mapenzi yao. Andiko hilo liliandika Januari 9 mwaka huu wa 2026. Sasa tangu kipindi hicho Wema Sepetu na Lulu Diva hawakuwahi kuonekana kuwa na ukaribu tena. Je, hichi ndicho kinachopelekea Lulu Diva kukaa kimya? Hichi ambacho kimetokea sasa hivi kwa Wema Sepetu kujaliwa kupata mtoto, mtoto ambaye alimtafuta kwa muda mrefu sana mpaka kukata tamaa na kuzungumza na kuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi sana wamempongeza Wema Sepetu. Wengi wanajiuliza kwa nini Lulu Diva hajampongeza Wema Sepetu, wana ugomvi gani mkubwa kiasi hicho? Ukipita kwenye Instagram account ya kwake Lulu Diva ameweka posti kuhusiana na show yake ambayo inapatikana YouTube, The Other Side of Lulu Diva, na komenti zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu wa kwanza anamwambia Auntie Oli, mwingine anamwambia Lulu Diva, Wema ana mtoto, mpongeze tu, hili jambo ni la Mungu, hata kama mna tofauti zenu ziwekeni pembeni, nenda kamuone mtoto sawa. Akaweka na emoji fulani vya kudondosha chozi. Mwingine akamwambia Diva, mjukuu wangu Oli kaja duniani. Mwingine akimwambia baby boy Wema kapata. Mwingine anamwambia Wema kajifungua ndugu BFF. Mwingine anamwambia Wema kajifungua Lulu. Mwingine anamwambia kitu ambacho nimegundua Lulu ndo mchawi wa Wema. Huyu ni shabiki ameandika hivyo na watu hapa wakawa na jibu. Mwingine akaandika ndio, yani huyo ndo alikuwa anamroga rafiki yake. Umeona ukosoaji huo. Mwingine akaandika kabisa hafai, kwa nini aendi kumuona mwenzake wala kumpongeza? Mwingine akaandika Auntie Oli ni mmoja tu. Mwingine akamwambia jamani, acheni kumforce mtu, huo wema wa kinafiki, kwani lazima kila mtu aseme hongera kwa Lulu? Akisema huyo mtoto atageuka kuwa Mwarabu au mwacheni kulazimishana ujinga. Na hapa akapata pia komenti nyingi sana ambazo zimemjibu. Mwingine akamwambia utadhani lazima hawa wamemuunga mkono kwamba sio lazima na yeye ampe pongezi. Mwingine akasema haters mwezi ni mrefu sana. Mwingine akaandika sijui wametoka wapi wanavyomforce kama yeye mwenyewe ajui. Mwingine akaandika sawa ndugu upande wa mke. Mwingine akasema tunampa taarifa ya kwamba tuna mtoto wa taifa. Mwingine akaandika kwani hujui Wema kajifungua au? Mwingine akasema itaonyeshwa YouTube au kwenye kingamuzi, kamcheki mtoto. Mwingine akaandika ungetulia tu kwanza. Kwa hiyo hizo ni comment, hiyo ni posti moja. Kwenye posti nyingine pia ameweka zake tu igizo hapo, anakuambia aibu utaona wewe, lakini comment nyingi nyingi sana zinahusiana na yeye kwenda kumuona mtoto. Mwingine anamwambia tupo na wewe Lulu hadi utoe hongera kwa Oli. Mwingine anamwambia ila Auntie Oli. Mwingine akamwambia Lulu hujambo, mbona hujamposti Wema na kumpa hongera public? Mwingine akamuita Auntie Oli. Mwingine akamwambia kamuone mtoto. Mwingine akamwambia kwa nini Bigi? Sasa aibu nitaona mimi Auntie Oli. Mwingine akamwambia Lulu Wema kapata mtoto. Mwingine anamwambia kwa nini hujamposti BFF wako? Utakumbuka alikuwa anaitana BFF na vitu kama hivyo. Sasa hicho ndio kinachoendelea kwenye page ya Instagram ya kwake Lulu Diva. Wewe maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.